Kesho mnacheza na Azam, kwa niaba ya wachezaji wenzako tunataka kusikia mmejitayarishaje nyinyi kama wachezaji kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho.
Mwanzo mimi nitashukuru Mungu kwa uwezo ametusaidia tumefika robo finali. Kwa niaba ya wachezaji wote tuko salama, vile kocha alivyosema hapa, hakuna majeraha. So naamini mchezo wa kesho itakuwa nzuri, tutapambana na wenzetu wa Azam, timu ngumu sana, pia sisi pia ni wazuri, lakini pia tutapambana sana ili tuwashinde kwa mechi ya kesho.
Haya, kwamba watapambana kesho ili wawe washindi. Nikaribishe maswali kwa ONYANGO.
Joash, wewe ni mchezaji senior kwenye kikosi, mechi kama hizi unazifahamu vizuri na umezicheza mara nyingi. Pengine mnapokuwa kambini kama wachezaji, huwa mnazungumza namna gani kupeana nasaha, lakini pia vile vile kujadili mchezo mgumu kama huu ambao wewe naamini kwa namna ambavyo umecheza mara nyingi lazima utakuwa na jambo lolote ambalo unaambia wachezaji wenzako?
Ya, ni kweli mchezo mgumu ni robo finali. Sisi kama wachezaji, kama jana tuseme tumejadiliana kuhamasishana, sababu mechi kama robo finali unajua ukifungwa ndio hivyo, timu inafunga bao ya kwanza ndo anakuwa mshindi. So sisi pia kama wachezaji tunasema tusifungwe ila tufunge wa kwanza. Tukifunga bao sisi kama tutakuwa wa kwanza tutakuwa washindi.
Kuna nyingine? Karibu.
Umezungumzia hilo la kujadili kwamba msio wa kwanza kufungwa. Unacheza kwenye eneo la ulinzi, sehemu ambayo kosa moja linaweza kuleta adhabu kubwa sana baada ya dakika 90. Umejiandaaje kama walinzi?
Ya, ni kukosoa tu zile makosa yenye huwa kama vile tuseme mechi ya iliyopita kama JKU, kama hiyo penalty, inafaa tuwe makini kwa eneo ya ulinzi. Yeah.
Haya, asante. ONYANGO, nakushukuru sana kwa niaba ya wachezaji wenzako na timu pia kwa ujumla, niwatakie mchezo mwema siku ya kesho.
Asante.
Asante sana. Haya, tuwe.